Madam Rita alikuwa anafanyiwa mahojiano pale TBC FM na kuna mengi sana ambayo ameulizwa, lakini miongoni kati ya yale ambayo ameulizwa ni kuhusu yeye kuwa na mume au chumba. Na haya ndiyo majibu ya Madam Rita baada ya kuulizwa swali hilo.
Wala sina.
Kwa nini?
Hata sijapata wapi.
Una hata mtu kukutumia message, "I miss you, I love you, you too"?
Sina.
Utaki.
Wangu ndo anatumia.
Utaki watu.
Hawajatokea, wananiogopa labda.
Ah, wanakuogopa.
Nahisi.
Hivi ishe ngoja Madam Rita. Ngoja tuache hii tunaenda hii katika kazi tunazungumza. Je, kutokea mtu anakwambia mimi nakupenda na nataka tuwe pamoja. Haijai kutokea?
Haitokei.
Wanakuogopa?
Sijui ya. Nishawahi kuaga, lakini hayo mahusiano yakawa yameisha, nafikiri naelewa kwa muda zamani kidogo. Lakini siwaoni hao, sijui kwa nini.
Wanakuogopa?
Nahisi.
Wanakuogopa.
Nahisi. Niseme ule ukweli. Si ungekuwa umeona.
Wanakuogopa. Lakini sasa hivi kama anatokea mchumba
Kwa sababu mimi siko married, siko nini, kwa hiyo why ningeingia nikikutana na mtu ningempenda, why not? Naona.
na kama mtu akitokea
Na ungemuona angepita naye sana hadi huko ufike naye. Angekuwa amenileta hata hapa sasa hivi.
Utakuwa uko very proud nayo ukiwa
Of course, kwa kuna hamna mtu ananidai. Siko kwenye ndoa na mtu wala, so why Wala sina.
Mchumba lakini unaye. Kwa nini?
Hata sijapata wapi.
Una hata mtu kukutumia message, "I miss you, I love you, you too"?
Bila shaka umemsikia Madam Rita hapo akijibu swali na kusema yeye hana mchumba wala mume. Pengine anadhani kwamba wanaume wanamuogopa, hakuna ambaye anamfuata hata kumwambia kwamba nakupenda, nataka nikuoe na vitu kama hivyo. Hao hawaonekani kabisa. Yeye mwenyewe pia anashangaa, anasema pengine wanamuogopa hao wanaume. Sasa akaulizwa pia yeye anatamani mwanaume wake awe na sifa gani, yani awe mtu wa namna gani, awe vipi, mwenye pesa au asiye na pesa. Na swali hilo alijibu kama ifuatavyo.
Au ambaye napenda hata. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo nikiviongea mwanaume wengi akiwa navyo pesa zinakuweko. Mimi I'm attracted kwenye akili ya mwanaume. Mwanaume mwenye akili ambayo yuko sawa, ambayo kuongea naye yeye mimi yani naweza kupata kitu kutokana na akili zake. Kwa sababu mimi ni mpambanaji, kwa hiyo nahitaji mtu ambaye tunaweza tuka leave alone haya mambo ya mapesa, tunaweza tuka have conversation. Unaona bwana, hivi na hivi na hivi, I advise me on this, or na mimi naweza kama mtu ambaye tunaweza tukawa tunachangiana mawazo, akili yake iko sawa. Kwa hiyo ukiwa mtu ni mtu wa upenda maendeleo na ideas hapa na nini, tukikutana pesa si lazima ije tu. Kwa hiyo I'm attracted to a man's brain more than anything else. Mwanaume mimi ambaye namtamani au ambaye napenda hata. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo nikiviongea mwanaume wengi akiwa navyo pesa zinakuweko. Mimi I'm attracted kwenye akili ya mwanaume. Mwanaume mwenye akili ambayo yuko sawa, ambayo kuongea naye yeye mimi yani naweza kupata kitu kutokana na akili zake. Kwa sababu mimi ni mpambanaji, kwa hiyo nahitaji mtu ambaye tunaweza tuka leave alone haya mambo ya mapesa, tunaweza tuka have conversation. Unaona bwana, hivi na hivi na hivi, I advise me on this, or na mimi naweza kama mtu ambaye tunaweza tukawa tunachangiana mawazo, akili yake iko sawa. Kwa hiyo ukiwa mtu ni mtu wa upenda maendeleo na ideas hapa na nini, tukikutana pesa si lazima ije tu. Kwa hiyo I'm attracted to a man's brain more than anything else. Mwanaume mimi ambaye namtamani.
Sawa, sasa nadhani umemsikia Madam Rita hapo ametaja sifa ambazo pengine anatamani mwanaume awe nazo. Sio pesa, lakini yeye anaangalia akili, kwa sababu ukiwa na akili pesa itakuja tu baada ya kuwa tayari wote wanapeana mawazo ya kimaendeleo. Kwa hiyo amefunguka hayo kusema kwamba hana mume wala mchumba, na pengine anaamini kwamba wanaume wanamuogopa. Lakini la pili akasema kwamba anatamani kuwa na mtu mwenye akili, akili kubwa, wakishauriana basi pesa zitakuja tu. Mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Madam Rita amekizungumza hapa? Tuambie maoni yako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.